Sana. Kama mimi na nafuu, huwezi kujua shamba langu likoje.
Mm.
Shamba?
Eh, nalolima mimi sasa, unapokuwa mimi niko shambani, jasho linanitoka kwa sababu nahangaika.
Shamba la nini tena mama?
Siku nikiona mazao utashangaa.
Eh, ndio alikuwa anakuja jasho inamtoka.
Eh.
Afu na ndio unaanza kwenda sasa.
Mara ya mwisho tulipima tarehe ngapi?
Ah, afu mbaya zaidi nasikia nisema nitaenda kumbukumbu.
Mm.
Pia niangalie kama sija.
Umesema umeamua kuacha kwa siku 5 au unaenda unapunguza, unajaribu kutaka kuangalia mwili wako ukoje.
Mm, mm, mm.
Unadhamiria nini hasa?
Unajua nini nakwambiaje?
Mm.
Hakuna kitu ambayo kama ushaamua kufanya majaribio kwenye mwili wako, lazima utafute, yaani hapo lazima utafute majibu.
Mm. Mm. Yale majaribio unayoyafanya.
Ehe, huwezi kutafutiwa kila kitu kila kitu kaambiwa yes kila kitu.
Mm.
Lazima utafute majaribio na ukajua hiki ni sawa, hiki sio sawa. Sababu hata ukimsimulia mtu at least unaweza kujieleza mwenyewe,
Mm. Mm.
lakini kama huwezi kujieleza mwenyewe, sasa kazi gani?
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi uwezo wa kujieleza mwenyewe ninao kwamba nimefanya kitu maintain moja mbili,
Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 7.
Tarehe 5 mwezi wa 7. Leo tarehe 8 mwezi wa 8, si ndio?
Eh.
Ni siku ngapi?
Mm.
Mhm.
itakuwa siku 10.
10.
Leo toa tano, shilingi ngapi hizi?
10.
8.
Tarehe 5 mwezi wa 7.
Na hii ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 8 mwezi wa 8.
Sio mwezi.
One month, eh.
Ni mwezi.
Eh,
Mwezi mmoja.
Mm. Mhm. Umesema unaweza ukajieleza vizuri sana kwa kuwa wewe ndio mgonjwa na wewe ndio hivi, lakini mimi sipendi hivyo, lakini si vibaya kama una cha ziada cha kunieleza. Mimi nitaka anayekuona ambaye mnashinda naye wote anavyokutizama. Mimi ulichoingia nilichokiona kwa haraka ni weusi unapungua kwenye mikono na kwenye uso, yani zile alama alama zile zinapungua, ule uzito, ile ngozi kuharibika unapungua. Wewe cha ziada zaidi ya mguu kuvimba kidogo hapo juu, kingine cha ziada ni kipi ambacho unaweza ukanihadisia, ambacho unakijua kabisa hichi
nimepunguza uzito pia kidogo.
uzito umepungua, ule uzito wa ugonjwa unaanza kupungua?
Alafu reaction ya yale madawa, mi yale madawa nakusimulia nayajua, reaction yake sio ya mchezo.
Mm. Mm. Mm.
Ikishinda, ukishindwa bila kuyavuta siku moja ya pili, wewe unatafuta matatizo. Oh. Sasa na banki.
Kweli. Mm.
Oh,
Ishavuta.
bali tunawaona hata madaktari tunawaona. Yaani wewe ukisimulia mwenzako akishakuwa teja, teja anakosaka cha kufanya, lazima hata akuibia, hata nguo akauza
Yaani eh, mm-mm. Akauza.
shakuwa mateja. Manake nafika mahali ya watu waambizane ukweli, yaani hata mimi mwenyewe mpaka nilikuwa naogopa.
Mm.
Nisipoenda hospitali natetemeka, silali.
Mm. Mm.
Lazima nifikirie namna ya kwenda hospitali hata kama sina hela.
Mm.
Yaani nikachukue vidonge hivyo ninywe kwa siku moja hiyo.
Hello. Nzuri, hali yako? Salama. Unaweza ukanipa muda kama dakika 10 hivi na 5? Mhm.
Huyo mateja wakishakabidhiwa nafasi, siona hivyo vitu wakauza wapata dawa.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ndio hivyo, yaani dawa ndio zile. Ukiacha tu siku moja, kwanza hiyo tu ni sifa tosha kwamba umeacha siku 3 mpaka 5 hujafanya, yaani haijaleta madhara yoyote, ujue umekimbiza bwana.
Mm. Mm. Mi naomba nikusikie sana wewe kuliko mimi kusema kwa sababu
Yaani hapo wala utafuti sifa wala nini, mimi ndio natakiwa niongee.
ni kweli.
Yaani kwa majibu yako wapi hapa? Hapa kama sisi tunaanza kufa, mimi ndio nitaanza.
Eh.
Sababu imani inajenga kitu.
Hello. Naam. Mhm. Basi nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi. Dakika 10, 15 tuta. Mhm. Wafadhili wanasemaje huko wanaochangia dawa?
Wenyewe nataka kuona majibu.
Na wenyewe.
Yaani watu kwanza wanashangaa na wasimulia wanashangaa. Wako ndugu zangu wako huko Mwanza huko.
Mm.
Yaani mpaka wanasema wanafunga safari kuja kuniona mimi. Waulize kweli? Na mimi naambia kweli.
Mm.
Haya, tunakuja, njooni. Karibuni. Hapa ni Dar es Salaam bwana.
Mm.
Nikwambia hivyo basi.
Dar es Salaam.
Hapa ni Dar es Salaam bwana. Karibu. Kama wewe unaona kama sisi tunacheza hapa, wewe njoo ucheze na wewe.
Mhm. Mm.
Ona kama ndio ya kucheza. Maana maisha mengine kama mtu unajua kitu kibaya ni kile cha kutokuwa na majibu.
Mm. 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 Mm.
Mtu anakwambia nitafanya, nitafanya.
Mm.
Nenda kesho, rudi kesho kutwa. Hiyo ndio ngumu, lakini mtu anakwambia dawa hii hapa, nenda katumie, jitahidi kutumia vizuri, leta majibu hapa hapa nilipokaa, utanikuta naye kushinde.
Mm. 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 Mm.
Sasa utakuwa mkorofi. Utakuwa mkorofi kabisa.
Utakuwa ukorofi hiyo.
Huu ni ukorofi wa kutota, yaani ya kusumbua watu tu hapa.
Mm.
Yaani mimi ndio nitakuwa sempo yako, hata ukiwaambia watu nenda mkamwone yule mama jamani. Kweli?
Mhm.
Majibu ninayo. Yaani mimi hata imani imenivuta kuwa na imani kweli kweli.
Mhm. Na Gongo la Mboto unakaa sehemu gani?
Naamini kwamba wapi mimi nakaa pale, yaani ukiruka banana unaingia sehemu kama unaingia kushoto, utaenda utafika Kitunda.
Huko kwako unapoishi. Mm. Kushoto. Mm. Kitunda, Kitunda.
Kitunda yaani saizi kuna mabasi yanageukia pale kwangu.
Mm. Mm. Yanageuzia.
Ndio nakogeuzia ya Kivule, sehemu inaitwa Kivule.
Mm. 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 Mm.
Nani magari yote yanakuja nani Kariakoo, Mnazi Mmoja, yote yanageuzia pale kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ile njia ndio mwisho wa stendi, nageukia hapo hapo zote, kunaitwa Kivule stendi.
Ndo mwisho wa stand yani, ndo gari zina. Mm. Mm. Mhm. Bibia unasemaje bwana kuhusu mgonjwa?
Yeah, mbona mgonjwa yule unaona yuko vizuri. Nikamwambia mbona uko vizuri, umevaa kabisa ngozi iko vizuri. Sema tu bado yuko teja usingizi, akikaa tu kidogo
Sasa
Usingizi hivi
usingizi mwingi.
mwingi.
Naye akikaa tu anakoroma.
Mm. Mm. Mwili unapumua bwana, yale mavidonge.
Wanalala muda.
Hatuwezi kuyasema vibaya, lakini wengi anawaletea shida sana, yaani na malalamiko
Ni sumu. So unaona kama hivi alivyokuwa
yamejaa.
amejaa.
Mm,
Sasa nilikuwa naambia kwamba mwanzo alikuwa anasikia kama kichwa huku nyuma kizito.
mm, mm,
Sasa hivi si umesema anaanza kusikia kama kinapumua.
mm,
Kuna rafiki yangu alikuwa yuko daktari nani,
mm,
alikuwa daktari wa kina mama, lakini sasa alikuwa anakunywa kunywa hizo dawa, akakunywa mpaka akuja kuta amekufa ndani kwa sababu yalimvimbisha, yale ilianza kuvimba sasa.
mm,
Akaenda wale Wachina waende kumtoa sumu, wakaenda wakamweka kwenye ile karai zinazotoa mvuke,
mm, mm, mm,
unakanyaga hivi, alafu unafunikwa, alafu wanakuchomachoma
mm, mm,
Ni sindano sindano.
yale madude yao.
Wale wa China wa Tabata si wale.
mm, mm, mm,
Alikufa
mm.
Sasa wanautoboa toboa vile ndio kama vile mputo wanaitoboa itoe pumzi.
yaani.
Samahani, nifungie mlango.
Kwa hiyo mimi naikumbuka alikuwa tumesoma naye, alikuwa anaitwa Ada.
Mm.
Yeye alishakufa kwa sababu walienda kamweka kwenye, wanamchomachoma eti wanatoboa mpaka mgongoni, wanaacha vijiti vimening'inia hapo kwa muda, unalala kifudifudi kwa muda wa siku nzima, vile vijiti
Kuna mwingine yuko hapo Mori anakuingiza kwenye nyuki. Si ni Mori, si ni Kawe. Chumba cha nyuki, nyuki anakung'ata ng'ata.
utakufa.
Eti anatoa sumu mwilini.
Unakufa.
Nikasema jamani, uwe mvumilivu.
Ah, wapi? Ai, unakufa.
Wewe mvumilivu, wewe nyuki.
Nyuki tena yake.
Yupo mtu analipia kabisa, analipia, anakaa kwenye chumba cha nyuki, anang'atwa na nyuki. Afu yakija sana anaanza kutoa tu ile miba miba. Sasa ndo unatoa sumu ya mwili. Nikasema hapana.
Mm.
Ai, hiyo sasa mbaya tena tena, sumu hiyo kichwa kinaweza kuuma mpaka kapasuka.
Hizi shida hizi.
Mm.
Wewe mafikia tu, wewe ufikia tunaingia chumba cha nyuki.
Nyuki unajua na sumu.
Mm.
Ah, huyo anataka kuua watu.
Unaweza ukazimia kaka.
Sasa ukiwa kwani maelezo yako amkuandikiana mahali kwamba unawekwa nyuki,
Eh? Kama vile mtu ambaye anaingia operation lazima ajicommit.
unafungiwa mule, ukifia mule unarusha nyumba ya pili. Hapo unakuta wametengeneza gunia la kwenda kutupa baharini.
Nitumie message nikutumie hichi kipimo ili kuonyesha nini. Sasa bi mkubwa, mimi na wewe tutakutana tena mwezi mwingine.
Mm.
Mwezi mwingine. Na dawa unakunywa mara moja mara mbili.
Mimi dawa
Mm.
Si mara mbili.
ipi?
Hii dawa ambayo nilikupa ambayo unachukua.
Kila siku
Yaani asubuhi na jioni au asubuhi tu. Bado ulisema akija
Mm.
procedure.
utampa sasa mwongozo mpya.
Mm. Ah, kwa natumia ile ile mara tatu.
Eh,
Eh.
Mhm. Okay. Ah, tusema uje tuangalie afu ndo tuweze kushauri nini cha kufanyika.
eh,
Sasa mimi ningeshauri itumike mara mbili, itumike asubuhi, itumike na
eh, eh.
Jioni.
jioni, lakini zote tatu.
Zote tatu kwa mara moja.
Itumike asubuhi, kwa masaa inapishana saa moja moja.
Eh,
Saa moja moja.
Kwani mchana daktari alikuwa mchana alikuwa anakunywa saa ngapi?
mimi mlivyoniambia
Mchana si kuna saa 9 hivi
Saa 9, hii ya saa 9. Kwa hiyo maana yake mama sasa hii ya saa 9
ya saa
unaiondoa.
unaiondoa.
naiondoa
Mm.
Eh, kwa maana sasa hivi utakuwa unakunywa ni asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
jioni.
Asubuhi, jioni, saa 9 tunaacha.
Na jioni.
Aha.
Mm. Kwa hiyo mwezi wa kwanza umeisha, bado mstari ni mmoja.
Eh, ah,
Tuna kwenda mwezi wa pili.
eh.
Mwezi wa tatu mimi na wewe tunaagana.
Kwa hiyo bado mstari mmoja.
Bado mmoja.
Kwa mpaka huo mwingine upotee.
Ah, si tushamaliza. Yaani ule wa positive haupo.
Ah.
Tulitarajia utarudi. Yuko katika ile period ya miezi mitatu ya kuhakiki.
Ah. Ah, okay.
Na mpaka sasa hivi ni negative. Huu mwezi wa pili ni negative.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo bado mwezi mwingine. Sasa mwezi huo ndio tutabidi tuagane mimi na wewe.
Kwa maana
Na hichi ni kipimo kizuri kwa sababu si wanasema virus wanajificha au wanarudi.
Mm,
Sasa kwa mwezi mmoja hawajarudi. Ungekuwa unaenda hospitali ungewaambia bwana, sasa wamejificha wapi? Kwa sababu mimi na mwezi mmoja mstari unasoma negative.
mm,
Kwa nataka nipime hicho kipimo ili nijue wapi wamejificha, ili ile dawa iliyonipa negative niendelee kuitumia.
mm.
Sawa.
Sasa unaweza ukauliza hilo, wanaweza.